Ruto anatarajiwa kumfuta kazi jaji wa mahakama kuu Saidi Juma Chitembwe wakati au siku yoyote kutoka sasa, kuambatana na kipengee cha 168 cha katiba ya Kenya. Hatua hii ya rais ikifuata uamuzi wa mahakama ya upeo mapema hii leo wa kutupilia mbali ombi la Chitembwe kutaka kufutiliwa mbali kwa uamuzi na mapendekezo ya jopo ambalo lilichunguza na kupendekeza atimuliwe kutokana na kukiuka maadili na utovu wa nidhamu. Ibrahim Karanja analikunjua jamvi letu jioni ya leo.
Ikitupilia mbali ombi la Chitembwe dhidi ya uamuzi wa jopo lililomchunguza, mahakama ya juu nchini imeridhishwa na uamuzi wa jopo hilo kuwa ushahidi ulitosha kuashiria ukiukaji wa maadili na ulikuwa utovu mkubwa wa nidhamu kinyume na kipengee cha 168 ibara ya kwanza b na e cha katiba. Tabia ya Jaji Chitembwe ilikiuka kanuni za muongo wa maadili na hivyo kuashiria utovu mkubwa wa nidhamu. Majaji Mohamed Ibrahim, Smokin Wanjala, Njoki Ndung'u, Isaac Lenaola na William Ouko wakitoa uamuzi kuwa ombi la Chitembwe limetupiliwa mbali. Uamuzi wa jopo kuwa Chitembwe amekiuka maadili ni sawa na mapendekezo ya jopo kwa Rais William Ruto kuwa Chitembwe atimuliwe afisini ni sawa. Kipengee cha 198 ibara ya 9 cha katiba kuhusu kung'atuliwa kwa jaji afisini kinasema kuwa baada ya kupokea mapendekezo kutoka kwa jopo, rais sharti atekeleze mapendekezo hayo. Kwa hivyo uamuzi huu wa mahakama ya juu unamaliza rasmi safari ya Chitembwe kwenye mizani ya haki tangu alipojiunga na mahakama kuu mnamo Aprili 2 mwaka 2009.
Unanimous decision, there is that
Safari hiyo imekatizwa na video na sauti zilizorekodiwa na kufichuliwa na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko. Chitembwe akijadili kile kilichotajwa kuwa kesi zilizokuwa zikiendelea mahakamani. Kinachosubiriwa sasa ni siku, saa ama sekunde atakazochukua Rais William Ruto kuchapisha kwenye gazeti rasmi la serikali kufutwa kwa Chitembwe kama jaji kama alivyoashiria atafanya miezi 10 iliyopita alipokuwa akipokea ripoti ya jopo hilo lililomchunguza jaji huyo kabla ya kukimbia kwenye mahakama ya upeo kujaribu kuiokoa hatima yake.
I will subsequently do my part as instructed by you. This is a matter that I do not have any other recourse. We must always keep to that narrow path of the rule of law.
Ibrahim Karanja, NTV.